Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujasubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia ukipita katika Facebook page yetu ni Hatua TV. The waiting is over. Hivi unajisikiaje pale ambapo inajitokeza unakutana na moja kati ya watu ambao unawakubali, si kuwakubali tu, wana heshima kubwa kwenye nchi yake, mataifa ya bara lake na nje ya bara lake kabisa? Utajisikiaje? Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia Harmonize anaweza kawa ni furaha tosha kwake. Amekutana na moja kati ya warembo, lakini pia malkia, anaitwa Spice Official. Huyu ukipita tu kwenye biography yake inajieleza. Kwanza ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye nguvu kubwa sana Caribbean, yani katika nchi zote zile, ukija Mexico, Jamaica kwenyewe nyumbani kwao, lakini pia ukienda Canada kule juu, bado hapa kwenye vinchi vingi Brazil na kule down kote, ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Kwanza anajiita Spice na anasema ni woman of God, Grammy nominated artist, Queen of Dance Hall. Anasema pia yeye ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika dancehall. Kwa nini wanamuita Queen of Dancehall? Kwa nini wanamuita Queen of Dancehall? Turudi hapo. Huyu ni miongoni mwa wasanii wa Kijamaika ambao wana nafasi kubwa sana kwa wanawake wanaofanya mziki wa sweet reggae pamoja na dancehall, lakini amebezi sana kwenye dancehall. Tunafahamu amefanya ngoma na watu wazito. Kuna ngoma na Shaggy ambaye pia ni moja kati ya making wa dancehall, lakini pia amefanya ngoma na Nicki Minaj. Tunamfahamu ni bonge moja la rapa ambaye dunia inafahamu maisha yake na inamtegemea sana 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 sana. Lakini kwa Bongo amefanya kazi na Harmonize kupitia album yake ya Made for Us. Kuna nyimbo inaitwa Miss Bantu mle ndani. Miss Bantu ni ngoma ambalo liliachiwa mwaka jana na Harmonize akiwa na Spice. Ni moja kati ya kina dada ambao kupata kolabo yake si kazi rahisi. Hatimaye wamekutana Marekani, maeneo ya Miami na maeneo tofauti tofauti. Ikumbukwe Spice aliweka wazi ratiba yake na yeye ya tour ambayo, I mean Spice aliweka wazi ratiba yake ya tour ambayo anaenda kuifanya duniani, lakini pia hivi karibuni alikuwa Marekani ambako alikuwa anaendelea na issue zake na vitu vingi sana. Amekutana na Harmonize katika kuandaa video ya Miss Bantu. Sasa Harmonize ameshare videos tofauti tofauti pamoja na picha. Kwanza kuna video ya kwanza wanatembea, alivyokuwa amemtembelea hotelini kwake, bonge moja la surprise alimfanyia. Lakini ya pili wakiwa kwenye swimming pool wakiogelea na kufanya mambo yao, nafahamu bana. Na Spice tunamfahamu mwenyewe, mashallah bwana, vitu vile ambavyo ni ugonjwa wa Harmonize. Lakini pia ameonekana naye kitaa akiendelea kufurahi na maeneo tofauti tofauti wakiendelea kufanya shooting ya ngoma. Ukiangalia katika upande wa nyimbo wamemute, so hatujajua kama ni ngoma ile ile Miss Bantu au kuna ngoma nyingine ambayo inaandaliwa. Sasa ameshare na sisi video Harmonize akiendelea kufurahi na malkia huyo, na huku akiandika akamtagi Spice Queen, alafu akasema the video is ready, get yours, kwa maana kwamba video inaandaliwa, fanya pata ya kwako. Kuna comments zimemiminika za kutosha hapa ukilinganisha na moja kati ya watu ambao wanamkubali Spice. Tayari alishapenyeza mianya yake huku nchini Tanzania, watu wengi wanamfuatilia na wanamtambua kama malkia. Kamanda mzee mkavu huyu ni Kwisa Thompson akaweka alama ya kuappreciate na fire, lakini mwingine akasema da, kweli Harmonize anapenda dash dash dash, nyumba za kule nyuma iko wazi na Spice amejaa vibaya mno. Anasema miaka yote huwa anafanya poa sana Harmonize, ila mwaka huu unyama umezidi sana, unafanya poa kuliko kawaida. Huyu mwingine anasema Spice you look so good queen. Lakini mwingine akasema not single anymore, we know you Harmonize, usitudanganye kwamba wewe hauko single tena, tunakufahamu vizuri. Mwingine akasema Okay, yeah, inaleta raha sana kama Yanga na vibe la Harmonize, ukipita nalo unahisi dunia ni ya kwako. Mwingine akasema huyu anasema Spice humpa mtu yeyote kitu anachostahili. Lakini hawa wanajiita Spice Official Gang. Hawa wakasemaje? Spice Bumper Heavy, kumaanisha kwamba ile tayari tunafahamu bwana ugonjwa wa Harmonize. Mwingine anasema yani we jamaa huwa unawakilisha vizuri sana nchi yetu, vile tu watu hawana heshima na wewe, lakini unapambana sana. Mwingine anasema kitakachokutenganisha wewe na dash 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 sio kifo tena, ni dash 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 dash. Moja kati ya ujumbe ambao pia watu wameendelea kumwandikia Harmonize. Yeah, so ni baadhi ya maoni ambayo watu wengi wameamua kuyatiririsha kwa Harmonize. Ni message nyingi sana. I mean, ni comments nyingi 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 mno. Yani nyingi mno. Mwingine akasemaje? Yani ninavyompenda huyu dada Spice, the queen of dancehall. Hapo Harmonize umenifurahisha mno. Najua kuna bonge moja la nyimbo linakuja. DJ7 Worldwide. Kwani unasemaje? Kwa sababu pia DJ7 alishawahi kufanya naye kazi. Huyu mwingine anasema mzee wa Misambwanda. Mzee wa Misambwanda, tuna utuwakilishe vyema Marekani baba. Usipange na usipige picha na vimbaumbau, utalitia taifa aibu. Huyu mwingine anasema Harmonize, kiukweli wewe na watu wenye maumbo haya kwa kweli kabisa Mungu akuweke. Lakini tukiacha mbali utani pembeni, unaendelea kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania. Hakikisha wale wanaodharau Kiingereza chako siku moja waje wakuheshimu. Huyu mwingine akasema mambo ayapendayo jeshi, wakacheka kabisa. Huyu mwingine anasema uwi, mbona kamzidi Kajala tena, ila nikwambie tu ukweli, njoo kwa Yesu, bila yeye hautobadilika na utabadilisha wapenzi hadi siku unakufa. Huyu Cox dawa yao akasema huku wanakuja watu kivumbi leo. Lakini mwingine, nimependa ujumbe huu, naomba usikilize, japo ameandika kwa urefu kidogo, lakini ni bonge moja la ujumbe ambao ni moja kwa moja mahususi kwa wafuasi wa Harmonize, lakini pia watu wote ambao huwa wanapenda muziki mzuri. Huyu jamaa anasema kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, Harmonize unajitahidi kupush. Ni kweli Kiingereza chako si kizuri, hicho hatuwezi kukuvungia, lakini ninachokupenda zaidi ni nguvu yako ya uthubutu, ujasiri na kutokata tamaa. Hakika hata kama kuna mtu alikuwa hakupendi, hatopenda lugha yako, lakini kwa hizi nadhani nataka andike struggling. Kwa hizi struggling unazozifanya, basi sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye hatokupa heshima yako. Endelea kusukuma gurudumu la muziki, endelea kutuwakilisha vyema Tanzania, endelea kuheshimisha Bongo Flava, hakika maua yako yanakuja. Nimependa nisome huu ujumbe kwa sababu umekaa very positive na ni moja kati ya jumbe ambazo kiuhalisia Harmonize atapenda na atatamani kuzisikia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. Tutarajie nyimbo gani? Je, ni mpya au atashuti ile ile na ambayo ni Miss Bantu? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.